Nimefika wazee wa Bibiru, Benita nimekuja.
Unajua kama leo ni siku ya tatu?
Najua kama leo siku ya tatu. Sawa, ila sasa na jiji angalau mngechukua ule ule kibacha mmoja anatosha. Mbona kanona kibacha jamani?
Sio kunona, fuata kanuni zetu, tunataka watu watatu basi.
Wazee wa Bibiru, mimi nakwambieni vipi sasa hivi vizazi kimeshtuka. Umeona, sio kama vile zamani. Sasa hivi wajanja. Yaani try zangu zote zimeshindikana. Sasa hapa fungefanya huruma angalau kaondoka na yule ule kibacha namlisha vizuri.
Kumlisha vizuri haituhusu, fuata kanuni.
Sawa, ila na nyinyi jamani, wazee wa Bibiru, iangalieni hali hii ilivyo.
Hali yako haituhusu, sisi tunataka chetu.
Sasa mnanipa mashaka sana jamani.
Sasa unamfokea nani?
Sio kama nafoka hamna. Mimi wa miaka iliyopita nilikuwa nakuja na watatu, umeona, lakini sasa kadiri ya siku ninavyokwenda vizazi vinaamka. Umeona, katika haya mambo tunakumbana mazingira magumu na papatue na shindikana. Sasa jamani, nawaomba wazee wa Bibiru, nawaomba hivi leo nikubalieni tu kibacha, mwaka uliofuata itakuwa takubali watatu, tutafanya maarifa mapema.
Hatutaki mwaka unaofuata, maana ushachelewa.
Sawa, sina jinsi. Baza limekataa, sawa, tafanya maarifa hao watatu, lakini naona magumu.
Haya, unaona ugumu gani wakati tumekupa ofa ya siku 7?
Pagumu nakwambieni wazee wa Bibiru, nyinyi yenu mnaona pagumu. Mzee Sadi hajawahi kufanya vitu kama hivi. Sasa wazee wa Bibiru, mimi nasema vipi, mnajua nyinyi kwanza mngeniongezea nguvu, kwa sababu yani isiwe kwamba mtu lazima akifika kwenye konde yangu ndo shamba yangu ndo na uwezo wa kufanya chochote. Mniongezee nguvu at least mtu hata kama yuko mtaani, nikiamua kumgeuza namgeuza, nikiamua kuondoka naye naondoka naye. Lakini sasa hii nguvu mlionipa tangu enzi hizo ime expire, kwamba mtu mpaka afike kwenye shamba yangu ndo na uwezo wa kumhara. Sasa hii badilisheni.
Baada ya kutuletea hawa watu watatu ndio tutakuongezea nguvu.
Sawa, basi hakuna tatizo. Basi
Kwa heri.
Umeondoka? Sawa. Sasa hapa mzee Sadi, nisionekane kwamba mimi maisha yangu siyapendi. Mguu kwa mguu hapa, nitakayemuona mtaani yoyote lazima nitesti. Sasa shida ni kwamba hamna nguvu nje ya shamba yangu. Hapa ndo kwenye tatizo hapa, yaani nje ya shamba yangu sina uwezo wa kumhara si mtu chochote kile. Sasa njia ya kumnasi mtu mpaka akaingia kwenye mitego yangu hii, sasa ndo kuumiza kichwa hapa. Wacha niende, nitajua nini nifanye.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Nzuri, unaona kwetu leo?
Ah, si unajua tena matembezi hapa ya hiari haya.
Ah.
Leta safi.
Naam.
Eh bwana.
Leta.
Bwana mpaka sasa hivi bwana una taarifa yoyote kuhusu masuala ya Kibacha?
Sina.
Huna? Da. Yaani hivi unavyoniona na kwenda narudi na kwenda narudi, ndio maana nimepotea potea huku maeneo ya kwenu. Leo ni siku ya tatu sijamuona Kibacha. Wewe huna taarifa yoyote ile?
Taarifa kupotea ninayo, sema kumuona hiyo kurudi ndo sijamuona.
Ah, okay. Kibacha hajaonekana. Ume katika pita pita zako wewe umemwona sehemu?
Mimi sijamuona, sema nimesikia tu tetesi tetesi, lakini sijafuatilia sana.
Ndio, ndio. Umesikia tetesi zako wapi alipo?
Mtaani tu hapo hapo mtaani.
Kama hujamuona si mbaya, ila naona una mfugo mwenzangu. Ah, unajua tena mambo ya shamba haya.
Sinajua kushamba sie kwetu kushamba.
Ndio, ndio. Da, vipi umepata wapi mfugo?
Ah, huyu babu tulikuwa ni babu Mzee Sadi kauza kiwanja chake huko.
Ndio, ndio. Ndio kwa kuachia wewe.
Kanunulia mbuzi.
Kwa mzao ama
Kwa mzao huyu.
Sawa bwana, asante sana bwana.
Haya, sawa sawa.
Shukrani bwana.
Haya.
Okay.
Sasa basara basara shakuwa kweli. Inabidi endeleze msako mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, chochoro kwa chochoro, mpaka niwapate watu watatu. Kwa vyovyote vile, sitaki basara.
Mdonge, mdonge. Vipi hali kakangu?
Safi kwema.
Kwema vipi hali?
Safi, mambo yaendaje?
Za jioni.
Safi.
Naona uonekani.
Ah, nipo mwanangu, nipo mwanangu.
Sasa nasikia Kibacha kapotea.
Naam, naam. Ah, yani hapa nilipo, yani nimechoka hiyo kuranda tu. Yani kila sehemu nahangaika kwa kumtafuta yeye Kibacha. Leo ana siku ya tatu. Hatujamuona, yani siku ya tatu leo. Yani hapa nipo, yani nimechoka, hata ile kula sijala. Yani nakwenda tu.
Sasa mimi nilikuwa mara ya mwisho niko kwenye kibarua cha kujenga kule.
Ndiyo, ndiyo.
Kule kwa Mzee Juma kule.
Ndiyo, ndiyo.
Kapita pale kanisalimia tena hapo hatujaonana tena hapo. Sijui wapi.
Yani kaelekea hukumjua wapi alipo.
Ehe.
Basi yani leo sisi tunahangaika mpaka wazee wangu wote, kaka zangu wote wanahangaika. Nisharanda mpaka vituoni. Hapa sasa hivi ndipo hapa. Yani nataka nielekee tena Madema nikapeleke taarifa za mwisho.
Sasa mimi nilikuwa na wazo moja mimi.
Naam, naam.
Mimi acha sasa hivi niende kwangu nikapate cha jioni.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Nikimaliza mimi nitakutafuta ili tushirikiane kwa pamoja.
Ndiyo, ndiyo. Sawa, shukrani bwana, asante sana.
Haya baadaye.
Hapa mimi mawazo yangu naona ananijia mambo mawili mawili sasa hivi. Sijui huyu mtu pengine kesha kufa au kaingia ndani ya shimo ama vipi? Yani ndo nahangaika tu. Ah, maana yana Mungu haya, pengine huenda kuna sehemu kahifadhika huyu. Ehe.
Mjukuu wangu Arafa, habari yako?
Nzuri, salamu alaikum.
Waalaikum salam, mzima?
Mzima, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Toto lalizamu sana.
Jambo.
Sasa heri nimekukuta hapa. Nilikuwa naomba unisaidie huu mzigo unifikishie nyumbani, alafu mimi kidogo napita hapa kupata kahawa hapa kwa Mpogolo.
Babu, tena itakuwa samahani, unaniona jinsi hivi nilivyo na ile jua kali na mwana macho, kwa nitakuwa siwezi kwenda.
Aha, ndo naona macho amepiga wekundu. Sio mbaya, wewe nipelekee. Alafu kule nyumbani kuna aina fulani ya miti. Unajua sisi tunajua dawa za asili zile za miti, sawa? Itakusaidia, ni mzuri sana hiyo dawa.
Tatizo nishapewa dawa za hospitali, nilikuwa siwezi nikachanganya dawa za hospitali na za mitishamba.
Aha, kweli kweli kweli, hamna shida. Sasa wewe hata kama sasa hivi ujisikii, acha nikuachie mzigo, alafu mimi kuna sehemu kidogo naenda hapo, utanipelekea kule shambani nyumbani kwako.
Tatizo babu, nimechoka na pia nishakwambia kuwa siwezi kwenda. Kwa nini wewe muda unaenda huko mgawani? Kwa nini usichukue mzigo wako ukapitia kwa mara moja unaokaenda nao?
Hivi kizazi wewe umelelewa malezi gani sasa mpaka nakupembejea na kusikitikia mtu mzima kama mimi? Huna aibu, huna huruma, huna mapenzi, umenielewa? Lazima uangalie umri, sawa? Haya, sawa, hichi ni kizazi cha pesa. Mimi nitakulipa, nifikishie mzigo nyumbani.
Kwa kweli nimechoka, sina haja ya kwenda na pesa. Kwa kweli hapo babu nimechoka, siwezi kwenda kwa sababu nishakwambia tayari naumwa.
Sasa unaumwa wewe upo kitandani, si uko mzima unatembea, sawa? Unaumwa na macho. Nimekwambia dawa kule ipo, nimekwambia mzigo hauna haraka, nimekwambia nitakulipa yote, utaki. Sasa mbona mkorofi wewe Arafa? Umekuwa mkorofi wewe. Kuchoka umechoka gani sasa? Umechoka kuliko ulivyochoka mimi. Unajua nimetoka wapi? Jua limenichoma na miguu na nini na nini, alafu taka nipite hapo nipate kahawa kidogo.
Sasa wewe hebu nipelekee, nitakulipa hata unachotaka wewe, taja thamani ya pesa yako ambayo nikulipe unifikishie mzigo nyumbani.
Nilishakwambia kuwa nimechoka, sitaki.
Hebu wewe mtoto, mbona jeuri sana lakini?
Nishakwambia kuwa sitaki, nimechoka.
Kizazi jeuri kwelikweli hichi. Alafu kashtuka kwelikweli hadi huyu. Oh. Hadi huyu hadi na machale, hadi kizazi kina machale kwelikweli hadi. Akikipata kile kikwa sheka hesabu yangu ya pili. Kashtuka hadi. Katoka kwetu ni mashindano. Hadi mwendo huu utakikisa kikisa mpaka tutapata. Kuna dadeki. Kiondoka nayo kikuwa wa pili huyo.
Babu.
Naam, nakuja.
Haya sasa.
Haya babu, vipi kuhusu swala la baba?
Bana, swala la babako pazito. Pazito sana. Mtihani mkubwa mpaka sasa hivi hajaonekana.
Sasa mtihani kivipi babu?
Ndo tumo ndo tunamtafuta. Tumo kumtafuta. Kwa uwezo wake wa Mungu, inshallah tutamuona.
Haya atakuja kutokea kama yale ya mara ya mwanzo. Mama alipotea naye hivi hivi na hii mara ya pili baba tena.
Usiyafikirie hayo ya zamani, usiyakumbushe ya zamani.
Ah, babu lazima nitafikiria maana mimi siwezi kukaa peke yangu. Mama kaondoka hivyo hivyo na hii baba tena mara ya pili.
Ni sawa, tumeondokewa kwetu sote, sio wewe tu peke yako, sote.
Kwani mimi jamani hapa mtaani nimewafanya nini mie? Au japo ungejaribu kupita au moja hapo kwa TV mkamtangazia mkamtafuta.
Yaani umo mote tushapita babu, mote umo tushapita, sehemu zote tushapita, ila tu tumewachia wenyewe tena katika prosesi zao wenyewe, serikali watatafuta na sisi tutakuwa tunatafuta upande wetu.
Mimi nishachoka maisha haya. Kila siku mimi tu mtaani nimewafanya nini?
Usifikirie hayo, usifikirie, ila tu ikiwa ikibidi, itabidi nije nikuchukue tukaishi nyumbani.
Haya. Basi acha mimi nikamalizie kazi.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Ndio mwenyewe kimwona lazima nitamwambia leo. Nishachoka. Mimi kuona mwenyewe nitamwambia. Ni maisha haya siyawezi. Mbuzi yenyewe kaidi, lanihangaisha. Haya bwana. Yaani mfunge niende zangu. Ni maisha haya siyawezi.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Safi, vipi hali?
Safi za siku.
Safi, kwema.
Kwema.
Mambo yanaendaje mzee?
Tupo alhamdulillah.
He,
Naona mdoge umepotea katika hichi kiapo.
ndio ndio. Ah, unajua tena pirika randa randa nyingi.
Alafu alafu umenawiri mashallah.
Ah, kweli. Ah, kila mmoja ananiambia hivyo.
Kumekufaa huko unakoishi.
Ah, sasa bwana huu bwana ujua wangu mguu wako
Ndio ndio.
Naona nimepigiwa simu na kakaangu.
Ndio.
Naona yani mpaka hii leo nahangaika na kwenda nazunguka. Leo siku ya nne. Kuna mwanae kapotea.
Baadaye kapotea. Yupi huyo?
Ehe, Kibacha.
Baadaye yupi? Kibacha.
Ehe.
Sasa ushatafuta tafuta sana, ushauliza uliza watu wengine.
Nishatafuta nimemuuliza kwa mara ya mwisho Makame. Nimemuuliza, baada ya kumuuliza akanambia bwana bwana kwa mara ya mwisho nimekutana naye wanapandisha kilimani juu na mzee Sadi, wanaelekea shambani kwake.
Hamna. Hamna, wewe Makame mnafiki. Umeona Makame muongo mnafiki, atakuletea mimi balaa. Hakuna, mimi Kibacha mwenyewe namtafuta, na kesi naye alipa kazi, alilibie, kachukua pesa kakimbia. Sasa heri hata ukimuona na mimi niletee. Huyo Makame mnafiki.
Yaani huko watu wote hoi bintabani washachoka kwa kumtafuta.
Mtihani, mtihani, mtihani mkubwa.
Washamtafuta sana sana sana.
Hatari hii, hatari, hatari, hatari hii hatari.
Utanisaidiaje mzee?
Mimi
Pengine una taarifa zake.
hamna, mimi sina taarifa zake, isipokuwa ninachoweza kukwambia kwamba uwe makini katika utafutaji wako, kwa sababu watu wengine wanapenda yaani kuwatilia wenzao mashaka, zahma, kuwaletea zahma.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Mimi wewe endelea kutafuta, na mimi endapo nitapata taarifa zake au
Ndio ndio. Sasa nitafanyaje unisaidie mzee?
amdoge, hii habari mimi hainihusu, sawa?
Ndio ndio.
Alopotea ni mwenenu nyie, sawa? Wewe ndo abi yake Kibacha, au sio?
Ndio ndio. Kweli mia ndio ami yangu, nishangaika.
Mimi mwenyewe nilikuwa najiandaa kuletea kesi.
Na nimeambiwa kama niwe kidogo ni mtu wake wa karibu.
Hatuna ukaribu mdoge mimi na yeye bwana. Huu ukaribu umetokea wapi? Au wewe umejazwa sumu na huyo Makame?
Hamna, hajanijaza sumu kabisa yani.
Sasa tunagombana au tunaulizana? Sasa mimi sijamuona sasa.
Tunaulizana tu. Fanyaje mzee?
Vya kufanya utajua wewe, nenda polisi weka ripoti, uliza, endelea kuuliza uliza tu.
Haya mzee bwana, asante sana mzee.
Manake imekuwa shida katika hichi kiambo.
Shukrani bwana. Haya.
Akipotea mtoto mzee Sadi anaulizwa yeye.
Haya bwana, asante sana mzee.
We vipi bwana? Unaishughulisha bure bwana. Wewe umemwona, umemwona. Umemwona wapi mimi? Mimi kwa nina kamera au mimi na darubini kwamba watoto wote waliopotea mimi ndo nawaona, au mimi mfalme Jozi? Alafu ili balaa lishaanza. Huyu Makame huyu anataka kunianzia nukta nyeusi huyu. Sasa wacha sijui kama sitafikiria, nafikiria jinsi ya kumkata ulimi, au akiulizwa hawezi kusema kitu. Naona atakuletea zahma mtoto mdogo. Sipendi shida hii.
Yule mzee mbona kanifanya hivi? Kuna tatizo gani? Yaani nimemweleza jambo zuri tu, tena zuri sana, kumuuliza jambo lile, mbona kanitolea ukali, kaja juu. Vipi haya maswala? Ah, acha tuyaache tu haya maswala. Tuangalie mengine. Poa poa, haina shida.
Shogangu, namjua yule Fatuma?
Fatuma yupi?
Yule anasoma skuli sio ya wapi, hujasikia kama kafukuzwa skuli?
Kafanyaje tena?
Sina sikia sio kafumania sio na mwanamume huko skuli.
Nijua kitu chengine kumbe hicho.
Ndio hicho kafumaniwa skuli, nasikia anataka kufukuzwa.
Potezea na mambo yake ndugu yangu, naye acha.
Ndio hivyo ishatokea yenyewe, sijui huko skuli itakuwaje.
Ah.
Nasikia ndo anataka kufukuzwa.
Sina hata mpango wa kusoma sasa hivi.
Kwani hujasikia we?
Hata sijasikia, niyasikia wapi muda nipo ndani.
Imesapaka mtaa mzima.
Ah ah.
Labda wewe utoki nje ndio maana
Oh, mabinti.
Oh, salamu alaikum.
Salamu.
Wa alaikum salam, habari zenu?
Salama,
Salama, shikamoo.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Fahimu. Dada, hamjambo lakini?
Hatujambo.
Haya, sawa, nashukuru sana kuona mmefurahi.
Asante.
Sasa ni hivi, mimi nalima kama mnanijua, sawa eh? Na shamba kubwa, konde kubwa lile, mazao mengi, sawa eh? Sasa juzi dada yako alipita pale akaona pukusa mzuri tu inaning'inia, bila shaka akaitamani. Sasa nilikata na ishaiva, twendeni mkamchukulie mumletee.
Ah, pukusa mimi nazipenda zile. Twendeni.
Sasa kuna pukusa na mkono wa tembo, umeona? Sasa twendeni.
Shoga yangu na wasiwasi na mzee, sijui kama sio mchawi huyu mzee huyu.
Sasa maswala ya uchawi yametokea wapi?
Ah, we mzee mchawi, maana hapa mtaani unanuka mtweka. Mzee nani mwenzangu unanuka. Ah, mwenzangu usiende. Hekani ndizi kwetu zipo tena kuchukua.
Twende tukachukue.
Ah, usiende.
Nisikilize nani Faima, huyu mtoto hana akili, umenielewa? Mimi na wewe ukimwangalia nani anafanana na mchawi, alafu wewe unaniambia mimi mchawi, au sio?
Ndiyo mchawi.
Yaani mimi mtu mzima huu unanivunjia nidhamu.
Ndiyo. Kwani wewe hapa mtaani unanuka kwa uchawi.
Sikogi, au sio?
Ndio. Hiyo juu yako unanuka kwa shoga yangu. Hekani zimejaa ndizi tele, nitamtuma kakangu atakuchukulia.
Mimi nazipenda hizo pukusa, twende nikachukue.
Ndio usiende.
Sikiliza nikwambie, achana na huyo, sawa? Kuna fukusa alafu fukusa ile kabila, umeona? Dole dole, umeona? Alafu kuna na mkono wa tembo. Sasa wewe achana na huyo.
Ah, shoga yangu, unajua kila mwaka katika hichi kijiji watu lazima watapotea.
Wewe mtoto hata kikakwere hicho.
Shoga yangu, unaweza kama miongoni mwako kapotea, bora utule zako kwenda.
Ah, sawa.
Usiende.
Wewe tufanye
Haya,
Hekani ndizi zipo.
hivyo hivyo, mwangalie vile macho yake, macho mekundu kama komba, nani mchawi
haya, sawa.
Huyo.
huyo mwenyewe. Alafu wewe tutaonana
Ah, shoga yangu, kimeumana.
kama kimeumana.
Shoga yangu kumbe mzee mchawi.
Uko ulijui?
Ah, mimi sijui kama mchawi.
Ah, mwenzangu yule mzee kihadi asa usiende.
Ndio maana kwa tung'ang'ania ng'ang'ania twende.
Ungeenda huko naye.
Basi ndo shamjua.
Ah, mwenzangu hichi kijiji nacho kinanitosha roho.
Kumbe ndo alivyo. Naona ashafika mbali, labda tungeenda kumsikiliza.
Hata usiende, kaa zako hapo.
Kwani alikwambia nani kuhusu hizo story?
Ah, mtaani tu story nyingi. Wewe unasikiaga au?
Kwa mtaa mzima mimi sio kusikia.
Mwenzangu hata usiende, kaa zako hapo kitako.
Kwa mtaa mzima imenuka mchawi.
Usiende.
Ah, tuendelee.
Kama taka kwenda naye nenda.
Ah, sasa ndo shanaambia hivyo mchawi.
Haya. Ah, basi tulia basi.
Tuendelee na stori zetu, achane naye. Kwa ndo hivyo shoga yangu, shoga yako.
Ah, mwenzangu ananiambia wewe Fatuma.
Ndo hivyo kafukuzwa skuli.
Mzee Salu anzalilisha, Mzee Salu anzalilisha, mimi nakwambia.
Kibacha, mimi nakujali sana kwa sababu wewe ni mwanadamu sio mbuzi, sawa? Ndio maana nakuletea chakula hii kama ninavyokuletea siku zote.
Mimi jamaa zangu kwa hesabu mimi tayari nishapotea. Washakatanga sijui washakani washamaliza. Washashukuru Mungu. Najua hilo. Leo mimi wanipeleka asubuhi naletwa machungani, jioni nachukuliwa napelekwa bandani. Huku huyu mchunga mbuzi aona achunga mbuzi, huku aje kunilisha biskuti mimi na juisi. Maana nini?
Hayo yote wewe zungumza kadiri unavyoweza kuzungumza, nimekwambia, sawa. Mimi nakupa chakula kama kawaida kwa sababu mimi nakujali wewe, ila wewe mwenyewe Kibacha hujijali.
Maana nini? Mimi njaa nayo.
Shika.
Hatizama. Nakwambia vyakula vyo ni hivi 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 hivi, biskuti na juisi, mimi mpaka lini maisha haya? Si bora tu niwe malize. Mimi sitaki hivyo.
Unasusa au sio? Utaki kula, una ghadhabu
Hii Mzee Sadi si maisha unifanyao mimi. Huu nakwambia ni unyanyasaji. Tena nakwambia Mzee Sadi, kesi kama naipeleka serikalini hizi wewe wafungua hukumu wa kunyongwa. Haya maisha kunifanya mimi hivi ya kunizalilisha.
mpaka ufanye maamuzi. Nakumbuka leo ni siku ya 4, sawa eh?
La hata kama siku ya nne basi wewe unajua kwamba ndo aniadhibu. Siku nne nzima mimi nakwambia nakaa na njaa, wewe unitesa na njaa, bora niua tu malize jue kushaniua.
Si tatizo, sawa, ila wewe mwenyewe ndio unajitengezea adhabu kwa sababu Kama ulitaka kunusirika, nishakwambia masharti yangu, sawa? Umlete mzazi wako, imtoe kafara, wewe usalimike, utoke hali na hali hiyo. Kifungo hicho sio kizuri, ila wewe bado unaleta ubishi na ukaidi.
Sasa utanisulubu tu, hakuna jambo kubwa anaambia ati sababu ya kwamba nilete mzazi wangu. Sasa nilete mzazi wangu sitaki, ni huwa
Sasa kadiri ndo hapo ulipopelekea kususa kula hapo hapo ndo napataka zaidi, sababu njaa itakuadhibu na kifungo chako itakuadhibu.
pote ile amba nanife na njaa.
Hakuna hayo unaoniambia wewe, sawa. Wewe azungumze, nasema tena, zungumza kadiri unavyoweza kuzungumza. Mimi nimeshika langu, uchague moja. Ima umlete mzazi wako wa kike nimtoe kafara, haiwezekani. Sasa itoe wewe au nikukate vidole.
Ah, Wewe kama wakubali ukatwe vidole.
Huna maamuzi.
Wewe wakubali ukatwe vidole au ukatwe miguu, wewe wakubali, mimi ni huwa kabisa nife kabisa niwe sipo hasa. Kuliko kunaambia nikata vidole. Ah, maana nini hiyo?
Mimi naondoka, ila nakwambia fikiria zaidi jinsi gani ya kugomboka kwenye mikono yangu, na kinyume na hayo masharti niliyokupa hutoki katu.
Mie sijakubali, sikubaliani nalo hilo, nakwambia hata uniweke siku 100.
Sasa wewe kaa fikiria jinsi gani ya kujigomboa. Mimi naenda zangu,
Mimi wakula majani.
mimi naenda zangu. Wewe goma hata kula unikeri kabisa. Sawa, mimi kwa heri.
Jibu langu mimi Mzee Sadi ni hilo hilo, sikubali, sikubali, sikubali.
Hakuna hiyo, hakuna. Kwa heri.
Haya madude vipi tena? Ah. Hawa wamenikusudia vibaya hawa. Sijui alifikiri mimi mroho. Huyu atakuwa ananitega huyu. Nile hivi vitu yaani mbuzi alafu amuibe. Lakini mimi kanikosa, hanipati. Alifikiri mimi mlafi. Ah, babu nitamwambia. Nitamwambia. Mimi nitamwambia, mitaingia nafunga mbuzi. Nakuta mambo haya kila siku, kila siku nakuta mambo haya. Kila siku. Mimi nishachoka, nitamwambia babu. Ah, mimi nitamwambia aje achukue mbuzi wake bwana. Mimi mambo haya nishachoka. Ndio kila siku unakutana na madude dude, tafrani zogo. Ah. Babu nitamwambia mbuzi wake. Mbuzi nishachoka, nitamwambia auze. Tumuuze tutafute mwingine haya. Buko mbuzi wenyewe kaidi.
Ah, kwa bosi. Naona hai hai naona.
Ehe, bora nimekuona babu wewe. Tulikupa pesa ya kisima utuchimbie kisima, mpaka leo hujaja kuchimba kisima. Tunahangaika kutafuta maji sisi na pesa tushakupa, lakini hujaja kuchimba kisima. Sasa kwa taarifa yako, sisi tunachotaka hapa ni pesa yetu tu, kwa sababu kisima hujaja kuchimba, tunataka pesa yetu, ndio tunayoitaka hapa, pesa yetu.
Bosi likuwa kusema ule ukweli likuwa sipo. Ushanifahamu eh? Nilikuwa niko shamba kidogo, nilikuwa nauguliwa huko. Sasa kwa hiyo kazi yenu nitaja kuianza kesho.
Ushachelewa kwa sababu tayari tushampa mtu, ashakuja mtu ashachimba kisima tayari. Kwa hiyo ushachelewa, sisi tunachotaka hapa ni pesa yetu. Milioni 8 tulikupa, tunaitaka pesa yetu, bila hivyo tutakuja kukuuzia hili banda, maana kesi tushaipeleka kituoni huko. Tunataka pesa yetu tu, ndio kilichobaki hicho.
Sasa ili banda mkiluza mimi nitalala wapi?
Utajua wewe, sisi tunachotaka ni pesa yetu, maana kesi ipo kituoni. Kisima shachimba mtu mwingine. Tunachohitaji sisi ni pesa yetu basi.
Hii shida hii. Banda langu litakuzwa. Da. Nitalala wapi mimi sasa? Zesadi aliniambia kuna issue ya milioni 15.
Bora nende zangu kwanza Isadi. Subiri nitafute yule mzee yule, ile issue yake nikaipige. Nipate nikawalipe wale hela zao. Lakini si hivyo ili banda litauzwa ili.
Babu, mimi nimekuta hapa
Sasa
tangia leo ule mbuzi yule. Kuna vitu navikuta huko haviko sawa.
vitu gani unakuta huko? Hebu niambie.
Yaani huko mimi nakuta biskuti, mara nakuta na juisi.
Sasa biskuti na juisi si wao watoto wao, unajua Salum, hapa mtaani kuna watoto. Umeona watoto wanacheza cheza. Kwa hiyo inawezekana ikawa kobole kobole vivi wadondoka. Usishughulike na hivyo, wewe fanya kazi nilokupa, au imekushinda?
Siku zote babu, lakini siku zote nakuta na vitu hivyo siku zote.
Sasa wewe unashughulishwa na nini? Ni biskuti na juisi au una njaa nikuletee na wewe uje ule?
Ah.
Sasa mimi nimekwambia hivyo vitu visikushughulishe, kwa sababu mimi nimekuletea wewe mbuzi. Chunga mbuzi, mzao wa kwanza wa kwako, mzao wa pili wa kwangu, si ndio? Sasa habari ya biskuti na juisi mimi zinanihusu nini? Mbona unataka kunikoroga akili hivyo? Nimekwambia achana navyo, umenisikia? Wewe unaenda kushughulika na masuala ambayo hakuhusu. Salu, wewe vipi?
Sasa babu nakuta na vitisho vile vitisho kila siku.
Au upumbavu sasa unaniletea wewe Salu. Huu upumbavu mimi nimekwambiaje? Wewe usiogope, sawa? Au ukiona wewe chukua kula, hakuna tatizo.
Ah, ni ile tena. Wakati vitu nimevikuta mwituni alafu ni vile.
Hebu nipe msimamo. Unaendelea kuchunga mbuzi au unafanyaje? Ndio tufanye, ndio ushaviona hivyo vitu.
Babu, mimi kusema ukweli, yule mbuzi mimi nishachoka kuchunga.
Ushachoka au sio? Unajibu ushachoka au vipi?
Nishachoka.
Unajibu ushachoka?
Hamna babu. Hamna.
Hamna nini sasa? Ushachoka, nijibu ushachoka kuchunga mbuzi.
Sijachoka, sema ndo hivyo.
Ndio hivyo inatoka, ndio hivyo, ndio vipi sasa?
Hivyo vitu ndovikuta huko mimi
Utachunga mbuzi uchungi?
babu, huo nipo huo mtihani sasa.
Basi mtihani kawaida ufanye nini? Wewe umepewa mtihani, kawaida ufanye nini ya mtihani?
Ni ufanye.
Chekecha akili yako kijana, sawa? Usitake kunikoroga akili. Mimi nimekuletea mbuzi kwa faida yako. Yule mbuzi utafuga, atazaa, akizaa mzao wako, mzao wangu, mzao wako, kama unavyowachungia watu wengine, sawa? Mimi naondoka, lakini taarifa ni kwamba hakuna kusema umechoka kuchunga mbuzi, sawa? Ukiniambia tangu mapema, watu kibao mimi nimewaacha kwa ajili uchunge wewe mbuzi. Pumbavu.
Ah, basi sawa babu. Ah. Sasa huu mtihani nilopewa. Da, najuta.